Serikali kupitia mradi wa Shule Bora imetoa mafunzo kwa walimu wakuu, wenyeviti wa kamati ya elimu na waratibu wa elimu kata wilaya ya Muheza jinsi gani wanaweza kuunda kamati ya ushirikiano wa walimu na wazazi kwa shule za awali na msingi UWAWA katika kuwa na umoja ili kuleta maendeleo ya elimu bora. Akizungumza wakati wa mafunzo hayo, Afisa elimu Msingi wa halmashauri ya wilaya ya Muheza, Pili Maximilian, amesema ufundishwaji na ujifunzaji kwa watoto unahitaji ushirikiano kati ya walimu na wazazi ili kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo utoro mashuleni.
Mafunzo haya yanayoratibiwa na mradi wa Shule Bora yanaanzia ngazi ya taifa, lakini yanakuja ngazi ya mkoa na yanakuja ngazi ya wilaya. Yakitoka ngazi ya wilaya yanakwenda ngazi ya kata, yanakwenda ngazi ya shule na yanakwenda ngazi ya jamii. Ndiyo maana katika mafunzo haya tuna wenye viti wa kamati ambao ni wawakilishi wa wazazi, na wazazi ni sehemu ya jamii. Lakini pia nipende kuwahabarisha kwamba mafunzo haya yanayoratibiwa na mradi wa Shule Bora, mradi wa Shule Bora ni sehemu ya mpango wa maendeleo ya elimu ya taifa. Ya mpango huo wa elimu wa taifa unatekelezwa ndani ya miaka 5. Ndani ya mradi wa Shule Bora, kwenye afua mbalimbali walizonazo, ndipo tunapokutana na UWAWA. UWAWA huu unatuambia ni ushirikiano kati ya walimu pamoja na wazazi. Wenye viti wa kamati za shule ambao ni wawakilishi wa wazazi na wawakilishi wa jamii ndio wenye dhamana kubwa katika kuyaleta maendeleo ya elimu katika maeneo yetu. Bila wazazi, sisi walimu hatuwezi kufanya kitu. Kwa hiyo maendeleo ya elimu yanaanzia chini, yanapanda juu, na mwisho wa siku tunakuwa kitu kimoja. Kamati za shule pamoja na maafisa elimu kata, na tukishatoka hapa tupate hiki tulichokipata kama mafunzo tuyapeleke kwa wazazi, ili kwa pamoja tukawe na ushirikiano wa pamoja katika kuyaleta maendeleo ya shule. Hatuwezi kuwezesha ufundishaji na ujifunzaji wa watoto kama hakuna ushirikiano kati ya wazazi na walimu. Tunakutana na changamoto mbalimbali za utoro, za mimba.
Afisa elimu taaluma wilaya ya Muheza, Amina Nyangasa, amesema kila mmoja anatakiwa kujiuliza sababu zinazopelekea wanafunzi kufeli.
Lakini lengo kubwa hapa ni kuhakikisha kwamba mwalimu ana uwezo wa kupeleka taaluma iliyokusudiwa kwa mtoto kwa kushirikiana yeye na mwanafunzi. Mifumo ya usimamizi, mifumo ya ufuatiliaji na mifumo ya ufanyaji wa tathmini. Sio matokeo yametoka au shule haiendi vizuri, tukae kwa pamoja tuseme sasa tufanye nini. Ndio maana yake. Uanze kusema ni kwa nini watoto wamefeli. Kila mmoja ajiulize, mwalimu ajiulize, mzazi ajiulize, viongozi wa shule wajiulize. Ina maana kufeli kwa mwanafunzi, hiyo shida ni ya kwetu sote.
Washiriki wa mafunzo hayo wamesema malezi ya mtoto ni kumpeleka shule apate elimu bora na si kuvaa sare za shule.
Hakuna mtoto amerudi shule. Sawa, mwanangu karudi shule, unaletewa taarifa na mwalimu, mtoto hakufika shule. Unasema hapana, mimi mwanangu ameenda shule, kwa sababu kukuwa na ushirikiano. Je, umemkagua mwanao kweli amesaliti, amefika shule, amehudhuria? Daftari hakuandika, wewe unasema mwanao ameenda shule. Mtoto kufika shule ni kuenda kupata masomo, si kuvaa uniform tu.
Kutoka Muheza, Flora Maingu, Tanga TV Online.